Sanamu, sanamu au vinyago, sanamu, sanamu au vinyago, vinyago, sanamu au vinyago, vinyago vimenena maneno ya ubatili, ya ubatili. Pendwa, sanamu unakoenda sehemu yoyote ile, kuanzia Afrika kwenda bara la Asia, uende Amerika, uende Ulaya, sanamu, sanamu, sanamu kila sehemu uendako, aya sehemu ya dunia, pendwa, sanamu, sanamu, sanamu au vinyago, vinyago. Siku hizi tulizo nazo mpendwa, watu wengi wanaenda wakimtafuta Yesu Kristo, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanapata sanamu au vinyago na vinyago, sanamu au vinyago. Na wewe mpendwa, hapo ulipo unaweza kujiuliza wewe mwenyewe, je, hapa nilipo nina Yesu, nimpata Yesu au nimepata sanamu? Maana siku hizi tulizo nazo mpendwa, watu wanawasifu sana, wanawatamani sana, wanawapenda sana, wanawatukuza sana wanadamu wenzao, labda hasa wa kizazi cha leo wanaojiita manabii watenda miujiza, mitume watenda miujiza, au wahubiri wengine, wachungaji na maaskofu wanaojiona wao ni bora na wana upako na kwamba wao ni maarufu, hata wengine ni waimbaji wa nyimbo za Injili wanajiita wasanii. Kwa hiyo mpendwa, sanamu, sanamu, sanamu. Na wewe hapo ulipo unaweza kuangalia, je, hapo ulipo kuna Yesu au kuna sanamu? Sanamu, ninapoongelea sanamu mpendwa, ni hawa wanadamu ambao mumewapenda sana hata kuliko Mungu au Yesu Kristo aliyekufia wewe msalabani, wewe na mimi, na siku ile ya tatu akafufuka, na leo hii yuko hai. Mnataka muujiza, mnataka baraka, mnataka uponyaji, mnataka maajabu na ishara, mnakimbilia kwa vinyago hawa na sanamu zenu ambao ni wanadamu hawa ambao wamechukua nafasi ya Mungu katika maisha yenu. Abarikiwe, mbarikiwe ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa neema nyingine kabisa mpendwa, tumeweza kupata siku ya leo na kuiona tena. Kwa hiyo tuitukuze jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ni kwa neema yake, ni kwa upendo wake wa pekee, na ndiyo maana siku ya leo mimi na wewe tulitukuze jina lake. Oh, tumshangilie yeye, tumsifu Yesu. Oh, tumtukuze, tumuinue, tumuimbie. Haijalishi wewe hajui kuimba, hauwezi kutunga wimbo, wewe sema Bwana wewe ni mwema, sema wewe Bwana ni mzuri, sema Bwana wewe unastahili sifa, sema Bwana unastahili kuabudiwa, Bwana unastahili kuinuliwa Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, unatenda makuu katika maisha yangu. Kwa hiyo wewe pekee ndiye unastahili sifa na utukufu milele yote. Pendwa, ni furaha kubwa sana mimi ninapoamka siku zote huwa nawaza na tafakari kwa yale Mungu ananitendea, maana ni wengi sana ambao wangependa, ni wengi sana ambao wangependa kuwa na nafasi kama hii, kuona mwanya kama huu na nafasi hii, wafurahi kama wewe na mimi tunavyofurahi. Una uwezo wa kuingia mtandaoni ukapiga simu yako Ukaona mahubiri haya. Oh, kwa hiyo mpendwa, usichukulie kawaida, usichukulie kawaida nyakati tulizo nazo. Oh, ni nyakati za hatari sana. Maovu shetani ameinuka kuipinga kanisa na kuliharibu kanisa na kulivuruga kanisa na kulitesa kanisa na kulisambaratisha kanisa. Mpendwa, uwe macho, na ninaposema kanisa sijasema lile jengo lenu mliojenga la ghorofa. Hapana mpendwa, nasema kanisa nikimaanisha wale wanaoishi ndani ya Yesu Kristo, wale ambao wanamtukuza Yesu Kristo, wale ambao wanaishi maisha matakatifu. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo ninakukaribisha ili kwamba pokee neno la Mungu kutoka hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye ulimwenguni kote. Oh mpendwa, kama vile Yohana Mbatizaji alikuwa analia jangwani, hao hakuna mtu aliyekuwa anasikia, hawakuwepo wengi, hakuwa na kanisa kubwa, alikuwa hajajenga ghorofa, lakini yeye alikuwa anapaza sauti jangwani, alikuwa nyikani, alikuwa hana magari, alikuwa hana majumba mazuri kama wachungaji wengi, kama wahubiri wengi wanavyotaka, wanavyohitaji kwa kutumia sadaka zenu. Pendwa, yeye alikuwa anaishi porini, alikuwa anaishi maisha kama wanyama, lakini hakumzuia kupaza sauti na kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nami siku ya leo napaza sauti nikisema, iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, japo giza limetanda la dhambi na utumwa wa dhambi, na watu wengi wanaishi katika utumwa, na kuambia siku ya leo mpendwa, wewe angaza, wewe endelea kushaini, angaza, toa mwanga, toa nuru, nuru ya Yesu ikupitia wewe iwaangazie wengi na waweze kuiona njia na wamfuate Yesu Kristo. Pendwa, mimi nakwambia dunia hii ni ajabu. Ninaposema kanisa, ninaongea na wewe binafsi, maana kanisa ni wewe ambaye umeweka imani yako ndani ya Yesu Kristo, na sio tena ndani ya miungu, na tena sio ndani ya wanadamu, na tena sio kuwafuata na kuwasikiliza wanadamu, kufuata maelekezo yao, maoni yao, mawazo yao, eti kwa kuwa wao ni maarufu, kwa kuwa wao wanajulikana sana. Pendwa, ni muda wa kujirekebisha, ni muda wa kuangalia, ni muda wa kuchunguza. Je, wewe uko tayari akirudi Bwana wetu Yesu Kristo? Maana saa ni hii hii, maana dakika ni hii hii. Oh, haleluya. Roko siyeporiasa lende setekore ya balarasha. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakwambia siku ya leo, haya yote ya dunia unayoyaangalia, unayoyatazama, unayaona kwa macho yako mpendwa, muda si mrefu kitambo, yote yanaisha, yatapotea. Haijalishi wewe una vitu gani, mimi nakwambia, oh haleluya, wewe shetani anaweza kuyaondoa hayo katika maisha yako ndani ya sekunde na dakika, kama vile Ayubu yale yaliyompata mpendwa yako pale, ili kwamba na wewe ujue haya ya dunia yasikufanye, yasiwe ndio sababu ya wewe kuokoka au kumwamini Yesu. Maana wengi wenu mnaamini Yesu kwa kuwa anaweza, anaweza na anaweza kufanya jambo lolote, na hivyo mnataka awabariki, mnakimbilia baraka, mnakimbilia miujiza, mnakimbilia ishara, mnakimbilia na mambo mengine ambayo yanaonekana kwa macho haya ya mwili na yanasikika kwa masikio haya ya mwili, lakini yaliyo ya rohoni hamyatambui wala hamyajui. Pendwa, siku ya leo nakwambia simama imara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Maana wengi wenu mmejikuta mnaabudu sanamu, wengi wenu mmejikuta mkiabudu au mkifuata vinyago, vinyago vikiwanenea, vikiwatabiria hizi sanamu, na ni wanadamu mpendwa, na sio vile vinyago vya kujitengenezea. Naongelea wanadamu, wanadamu mpendwa. Sasa na wewe lazima leo Lazima leo ujichunguze, lazima leo uelewe nimesimama wapi, niko katika mazingira gani. Hapa kweli niko na Yesu au nimekaa katika udini, nimekaa katika mwanadamu? Oh, nimefuata hapa kwa sababu huyu anatenda miujiza, na kwa hiyo miujiza imekuwa ndio ishara kubwa kwako kwamba kuna uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu fulani. Na wengi ndio maana mnapotea sana. Na hivyo mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe kadri Roho wa Mungu alivyoniongoza, na ujumbe wa leo unasema kwamba watu wageukia sanamu au vinyago kwa baraka na kusahau au na kumwacha Mungu. Mungu pendwa, ndio mambo tunayoyaona siku za leo. Watu wengi katika dunia ya leo wamegeukia mambo kama haya mpendwa, wamegeukia mambo ya namna hii, wamegeukia sanamu au vinyago. Na ninapoongelea sanamu mpendwa, nikuelezee vizuri hapa, ni hawa watu ambao ni watenda miujiza. Na hawa watu imetokea sana, wamejipatia umaarufu sana. Wengi wenu ambao ni wajinga wa mambo ya kiroho, hautanielewa vizuri, utasema wewe unawaonea wivu watenda miujiza, watumishi wa Mungu, eti mimi labda utasema sitendi miujiza kama wao. Pendwa, hiyo sio sababu kubwa au sababu kuu iliyomleta Yesu Kristo. Alikuja hapa kukutafuta wewe ambaye bado umepotea, yani unaenda kanisani lakini bado umepotea, maana hamjui Yesu. Unayemjua ni huyu kinyago wako na sanamu yako hiyo ya huyo mtenda miujiza. Hapa ndo kuna shida, ndipo kuna shida pendwa, na ndio maana siku ya leo na mwaka huu uwe ni mwaka wa Bwana. Watu wanataka miujiza, watu wanataka kuona ongezeko la baraka katika maisha yao, lakini sasa jinsi wanavyoendea mambo haya ndio pana shida bana. Wameenda kupitia sanamu au vinyago ambao ni hawa watu mmewapa nafasi ya Mungu, nafasi ya Yesu Kristo ndio wamechukua wanadamu hawa. Pendwa, wanadamu hawa wamechukua nafasi ya Mungu aliye hai. Hey, my goodness, hallelujah, Jesus Christ. Wapendwa, mnawapa wanadamu nafasi ya Mungu ndani ya maisha yenu. Yaani wamechukua hawa vinyago na masanamu hawa, naongelea wanadamu. Wanadamu ndio wamekuwa sanamu zenu. Ushaona, anakuja mhubiri fulani, watu wanamiminika hivi. Kwa nini? Wanajua yule ni mtenda miujiza, wanamiminika. Na mimi nakwambia siku ya leo, haleluya, oh, Yesu ni mzuri. Oh, pewa sifa, utukuzwa Yesu. Wewe pekee ndio unastahili sifa. Haleluya, glory, haleluya. Robo setitalakisha mende setoko parisi kara yalabosa. Haleluya, glory, glory. Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya, mwana wa Mungu, pewa sifa. Isingekuwa wewe Yesu, hatujui tungekuwa wanani, tungekuwa katika maisha gani? Lakini wengi siku za leo wanateseka, wanataabika, wanahangaika. They are suffering, they are going through excruciating pain in life, and this is spiritual suffering, kwa sababu mmetekwa na hawa na hizi sanamu zenu na vinyago, wakiwanenea, wakinena maneno ambayo ni ubatili mtupu mtupu. Nataka baraka, nataka miujiza ya Mungu, mnapitia kwa wanadamu hivi. Nani alikwambia? Yupo kuhani wetu mkuu na sio mwingine, ni Yesu Kristo aliye hai, mpendwa, na sio mwanadamu, Sio mwanadamu, ni Yesu Kristo anayekuwakilisha wewe na mimi, wewe na mimi. Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, mpendwa, ni Yesu Kristo pekee. Nasema ni Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, mpendwa, ni jina ambalo tumepewa mbinguni, duniani na hata kuzimu. Hakuna jina lingine lenye nguvu. Sasa siku za leo wametokea hawa sanamu au hawa vinyago wanaonena maneno ya ubatili, ya uongo mtupu, ahadi za utupu, ahadi za uongo, hakuna chochote. Lakini wengi wenu mnafuata hawa ndio watu mmewapa nafasi ya kwanza. Mimi nimetumika muda mrefu. Pendwa, kwa Mungu, neno la Mungu linatuambia wazi, haijalishi uliokoka mwaka gani, haijalishi ulitumika miaka mingapi. Unajua mimi watu wanajichanganya. Ukisoma neno la Mungu wazi, utaelewa neno la Mungu linakwambia wazi. Yaani haijalishi mimi nimehubiri kuanzia mwaka gani au nilianza kuomba Mungu lini. Kwa Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Haijalishi wewe umefungua hata makanisa bilioni 1 ndani ya dunia hii. Haijalishi wewe umeleta mamilioni na mamilioni kwa Yesu. Hiyo sio shida kama hamjui siri hii. Haya yote sio shida, is nothing. Sio shida, ndio nasoma. Maana neno la Mungu linakwambia wale walioenda shambani, yule mtu, yule tajiri aliwaajiri watu kwenda shambani, alikuwa anawaita. Kuna walioenda masaa ya asubuhi, wakaenda mchana, wengine wakaja, wale wengine waliokuja wanataka kumalizia waondoke, lakini wakamaliza, muda wa kwenda ukafika, wote wakaenda. Yaani mambo ya Mungu Bwana, haleluya, glory. Mambo ya Mungu ni mazuri sana, mambo ya Mungu ni mazuri. Kwa hiyo wewe usianze kututisha. Oh, mimi nilianza kuhubiri mwaka 1961. Tanzania labda imepata uhuru mwaka 1000 na ngapi? Kwa hiyo ilikuwa hata haijapata uhuru, alikuwa imepata uhuru. Au ni kwanza nianza kuhubiri kipindi wakoloni wazungu wameingia Afrika. Hiyo hatutishi sisi mpendwa, acha kututisha, jitishe mwenyewe. Maana anasema wale walienda shambani labda hata wakufanya risali moja, lakini muda wa kufanyaje, wa kutoka shambani, wa kusema sasa muda kulipwa umefika. Cha muhimu umefanya kazi, umemaliza vizuri. Haleluya, oh, haleluya, glory to God. Umefanya kazi, umemaliza salama. Hey, loko si ya talala basi leso pekara ya basi. Anasema oh, haleluya. Walikuja masaa ya mwishoni mwishoni, lakini wakachapa kazi, wakachapa wakisema, japo muda umeisha, acha hata mimi nipige matuta 10 hapa. Wakachapa wakachapa, oh, wakasema hapa tayari unyakuo umefika. Oh, wakatwale. Sasa wale walioanza mwaka 70, 1970 wakaanza kulalamika, wakasema vipi? Yaani huyu ameanza kuhubiri mwaka 2024 au 2023, ana inakuwaje na yeye anapokea kama sisi? Hey, wanaanza kulalamika wale jamaa. Unaona, kumbe kuna watumishi wenye wivu kweli kweli kweli. Wewe si hautoi malipo, anayetoa malipo ni yeye, anajua atatoa kwa namna gani. Huyu Mungu Bwana Yesu Kristo, Yesu Kristo mpendwa, waajabu, waajabu Yesu. Kwa hiyo wewe ndugu, nikupe siri hii, at least uwe nayo, ujue, tembea ukijua, haijalishi umetumika miaka mingapi, hiyo sio shida. Maana wengi wanatumika vizuri, wanapiga na miujiza na maajabu, na watu walivyo wajinga.
Hawajui kwamba mimi siwezi kutenda muujiza, sina uwezo wa kutenda muujiza. Hakuna mwana uwe ujidai wewe nabii gani, ni mtume gani, umeokoka lini, umefanya kazi miaka gani, hauwezi kufanya chochote. Mimi neno la Mungu linaniambia hivyo, ila wewe kama unaamini vingine sawa, amini hivyo, lakini mimi neno la Mungu linaniambia yani siwezi chochote, na mimi nakubali, namwambia Mungu siwezi, na mimi sio kitu. Utasema kwa hiyo wewe unahubirije sasa? Anayehubiri ni yeye, mpendwa, anatumia hiki ni chombo, chombo mpendwa, chombo. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba anayetenda sio mtu. Ukishasema jina la Yesu Kristo, hey pendwa, jina la Yesu Kristo halina upinzani. Ukisema Yesu, wewe nenda kwenye nchi zile ambapo Yesu Kristo hawamwamini, useme Yesu atakuchinja. Hata sio mbali, labda uko Afrika, nenda Somalia. Wende Somalia mpendwa, wakuonyeshe. Wewe useme Yesu, wanakwambia tunakuchinja, tunakumalizia hapa hapa. Wanakuita kafiri, mara wakuite majina ya ajabu ajabu, lakini wao wenyewe wanasahau kwamba hawana Mungu wa kweli. Sisi ndio tuliye na Mungu wa kweli, wa kweli mpendwa. Mataifa ya Kiarabu uende huko useme Yesu, wanakwambia wewe kafiri, unachinjwa. Maana jina la Yesu Kristo halina upinzani wowote. Kila goti litapigwa na linapigwa kweli. Usidhanie ni future time. Right now, when we mention the name of Jesus Christ, in the mention of the name of Jesus Christ, every knee must bow and every tongue must confess that is Lord of Lords. Kwamba kila goti litapigwa au linapigwa na kila ulimi utakiri, lazima ukiri kwamba ni Bwana wa mabwana. Haleluya! Na huyu ndiye Yesu nayemhubiri kwako mpendwa. Sasa watu wengi siku za leo wanataka miujiza na vitu vionekane ndani ya maisha yao, lakini tatizo wanapitia njia mbaya, wanafuata sanamu na vinyago, na ni hawa wanadamu ambao tayari wameshachukua nafasi ya Mungu wetu aliye hai. Na Yesu Kristo, kumbuka, anakwambia kwa gharama zote ndani ya maisha haya. Hii naisemaga siku zote, kwa gharama zote nafanya kila kitu chote. Watu wachezee maeneo mengine kwenye maisha yako, lakini kwenye swala la wewe na Yesu mpendwa, asije akachezea mtu yeyote. Yani usikubali mtu yeyote, kitu chochote, mambo yoyote, iwe kifo, iwe nini, jambo lolote la mtu ikachukua nafasi ya Yesu Kristo au nafasi ya Mungu aliye hai au ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Sasa watu wengi siku za leo, haya ndio yanatokea. Wanadamu hawa ambao ni maarufu sana, najua mtu akiisha kuwa maarufu, yaani yeye na ya Mungu anaweka pembeni, anaona yeye akisema watu mnaitikia, abe tupo tunasikia. Akiongea pumba, akiongea ujinga, akiongea ushenzi, mnasikiliza. Akifundisha uhuni, mnakubaliana nao. Akifundisha umaraya, mnakubaliana nao, mnasema ni mtumishi wa Mungu. Sasa yeye mbona ni maarufu sana, anajulikana, anajulikana, ndio mnasemaga hivyo. Nasema huyu ni mtumishi anajulikana. Kwa hiyo sisi lazima tukubali anachosema, atufanye nini? Mnasema sisi tunakubaliana naye, ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Ndio wengi mnasema. Nasema hivyo. Kwa hiyo unajikuta badala ya Kumfuata Yesu Kristo, mnafuata wanadamu, mnasikiliza wanadamu, baada ya kutafuta baraka zote moja kwa moja kutoka kwa Yesu Kristo. Mnafanyaje? Mnapitia kwa hao watu, mnaenda hao watu watendee miujiza na maajabu. Na ndio maana watu siku za leo mnapenda wanadamu hawa wanaowatendea miujiza, mnaani mpaka mnafikia hatua ya kuwaabudu na kuwasujudia, yani mnawaongelea sana, yani kila sehemu mlipo mnaongea habari zao, na hicho ndio kitu kibaya sana. Baada ya kutangaza habari za Yesu Kristo, hawa watu badala yake ndio wamekuwa maarufu, wamechukua nafasi ya Yesu katika maisha yenu, katika midomo yenu au vinywa vyenu. Kwa hiyo taarifa zenu, habari zenu, maongezi yenu yote mnafanyaje? Mnaongelea watu hao. Wamekuwa nini? Wamekuwa sanamu na vinyago katika maisha yenu. Maisha yenu mpendwa, wewe mwenyewe unajua uko sehemu gani. Kuna hii spiritual abuse scandal ya TB Joshua, ambayo huu ni unyanyasaji wa kiroho ambao unatokeaga tu na upo unaendelea hadi mpaka siku ya leo na saa hii ya leo. Wapo watumishi wanaojiona wao ni wakubwa sana, yani mpaka anavua nguo zake, nyewe mnamalizia viatu, mnavua socks, anataka chai yuko kitandani, mnakimbia kama mbwa kumulisha kitandani, na mnakuja mnasema ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Wewe topareskoria rabas reskatatalaboshi karabas robo satata karazetia. Pendwa, huo sio utumishi, ni ushetani, udikteta, mabavu ya wewe kuongoza watu. Yaani wewe kwa mtumishi umebeba upako mpaka yani hautaki kufanya chochote, kujishughulisha. Na ndio maana wanaishia kuwa majambazi wa kwanza ambao hata serikali inashindwa kuwakamata kwa namna gani. Maana serikali inajifanya yenyewe mambo ya dini haiamini, mambo ya uchawi sijui nini, haina dini. Na huo sasa ndio ujinga mwingine wa kupindukia. Maana wale viongozi wale wale wa serikali ndio wanaingia kwenye makanisa ya watu hawa au watumishi wa namna hii ambao wamekuwa sanamu zenu na vinyago. Vinyago mpendwa, hapa tuongelei vile vinyago unafinyanga wewe, unajichongea limudori fulani fulani inaonekana kama shetani na mapembe na mimi naanza kuliabudu. Hapana, sijaongelea zile sanamu za Maria Magdalena, hapana. Naongelea mwanadamu aliye hai mwenye pumzi, ameonekana kwamba ndiye nabii wenu, mtume wenu, bishop wenu, mwinjilisti bora kuliko wengine duniani, mtenda miujiza. Yani awe mtenda miujiza tu. Na ndio maana watu wa namna hiyo wana wafuasi, yani kuanzia kuzimu mpaka duniani. Mbinguni ndio hawagusi lakini kuanzia kuzimu, duniani mpaka kuzimu, wana wafuasi wengi kweli. Hata waliokufa walikuwa ni wafuasi wao. Kwa nini? Kwa sababu waliwauzia chumvi, waliwauzia nguo za ndani, waliwauzia vitambaa, waliwauzia maji ya upako, waliwauzia sukari za upako, waliwauzia mafuta, waliwanywesha vyote vyote, mkara mkanywa, sijui mkaishia wapi huko huko. Sasa hao watu mnawapenda sana, mnawaabudu, mnawasujudu, mnawasikiliza kweli, hata zaidi mnavyomsikiliza Yesu Kristo au mnavyosikiliza neno injili ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu mmeshakuwa ni mateka katika mambo kama haya. Pendwa, mmeshakuwa mmeshatekwa na maovu shetani. Shetani ameshakwisha kuwateka ninyi, ameshakwisha kuwateka wote, na sasa Mnashindwa. Hivi tunasikia nini? Tunaona nini? Hivi tunaelewa kinachotokea hapa? Yaani mmechanganywa, mmeshavurugwa. Na mpendwa, wakati wa Yuda au wakati wa wana wa Israeli, na wao ilifika kipindi wakajikuta wanataka baraka mashambani, wapate maongezeko. Nini katika maisha yao walichokuwa wanataka ni baraka na miujiza, kani kubarikiwa kidunia au kimwili. Kwa hiyo wakajikuta wametoka kwenye njia sahihi, wakaanza kufuata njia ya sanamu na vinyago na vinyago. Na ndio hapa tunakuja kusoma katika kitabu cha Zekaria sura ya 10 hapa nasoma mistari miwili, mstari wa kuanzia mstari wa pili hapa mpaka wa tatu. Nasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao wauguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo wameenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Tatu, hasira. Huyu Mungu anasema hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami itawaadhibu mbuzi waume, kwa maana Bwana wa majeshi ameliangalia kundi lake, yaani nyumba ya Yuda, naye atawafanya kuwa kama farasi wake mzuri vitani. Kwa hiyo mpendwa, anasema Mungu ameliangalia kundi lake akasema wana wa Yuda. Kwa hiyo na wewe mpendwa, lazima ujue kwamba hapa na wewe Mungu anakuangalia, anajua, anakumbuka, anaona unapitia ni mambo gani, kutoka kwa wajinga hawa ambao wanawadanganya eti wanatenda miujiza, lakini wanafanya mambo ya kishirikina. Maana nasema kwamba vinyago wamenena maneno ya ubatili, na wapo wanaojiita manabii wengi wananena mambo ya ubatili ya ajabu kweli, ya ujinga ujinga. Excuse me, mambo ya ujinga hata yatokee, anatabiri. Lakini cha kushangaza unajiuliza, mbona watu bado wanafuata watu wa namna hii? Ni kwa sababu hii ndio zimeshakuwa vinyago vyao na sanamu zao. Sanamu yani ya Yesu, wanadamu siku hizi usiwaambie, wameona wanaotenda miujiza kwamba wako karibu nao kuliko alivyo Yesu Kristo kwao. Wanaamini kwamba hawa manabii na mitume wa uongo hawa wa kizazi cha leo, oh, this generation, hallelujah, ambayo itaangamizwa, kizazi hiki kitaangamizwa mpendwa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ugumu wa mioyo yenu. Hamtaki kusikiliza, hamtaki kubadilika, hamtaki kumfuata Yesu Kristo. Badala yake mnafuata wanadamu, na ndio maana mnawasikiliza nao wanawapotosha kweli kweli, na wengi wenu hamjui hata siri hii. Siku za leo shetani anafanya kazi, yani kutoka ndani ya dini au ya kanisa. Makanisa yenu, makanisa mengi yalishaanguka siku za leo, ni machache ambayo utakuta yamesimama kiroho. Unaambia nitajuaje? Wewe nenda Kanisa, angalia haya makanisa makubwa sana sana sana, utazani makanisa namna gani? Ya miujiza tu. Wao wanakwambia tunatenda miujiza tu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, habari za kwenda mbinguni hawana. Hapo ndio utajua kwamba hapa kuna uwezekano kwamba nimepotea. Hey, pendwa, wewe kupata muujiza wa uponyaji au nabii kukupa pesa haina uhusiano wowote na wewe kwenda mbinguni. Hakuna uhusiano huu. Uhusiano huu haupo, haupo. Ni vile shetani amepanga au amefanya ili kwamba awapoteze wengi. Mnaenda pale mnafurahia miujiza tu, unaweza mgusa, ona upako. Na mimi hii miujiza siamini kwa 100% kamwe, hata kidogo. Yaani mtu anarusha teke hivi, watu wanaanguka kule, eti ni upako. Majini wanaorushia majini na mapepo, nguvu za giza zile. Mungu atumikige katika mazingira haya wapendwa. Biblia hii unaniambia ulisoma wapi? Biblia hii tuambii kwamba alikuwa anaenda anapiga watu. Bwana. Watu wanataka miujiza lakini Yesu hawamtaki. Na ndio maana mnakosa mbingu mkiwa ndani ya makanisa hayo. Kanisa ambapo yuko Yesu na Yesu anahubiriwa, Yesu Kristo aliye hai. Ajua inaposema Yesu najisikia nina nguvu kio kwamba yani najisikia niko katika dunia nyingine. Jina la Yesu Kristo. Kanisa wanapomhubiri Yesu Kristo, mpendwa, watu hawasinzii hivi. Unasikia Yesu naruka, unasema haleluya, ni jina kubwa. Lakini wengine wanashangiliwa kwa sababu amesema anatoa 800,000. Maraya mkubwa, mzinzi mkubwa, kahaba mkubwa. Na wachungaji wanakuambia tunajiombea sisi, hatuangalii zimetoka wapi. Kwa hiyo hawaangalii zimetoka wapi, aangamia huyu, lakini wamepata vya kwake na kuletea. Yaani naumia kweli. Na ndio maana mpendwa, sisi wengine tumeitwa ili kwamba tuwaandae ninyi kwa ujio wake, maana anarudi sio muda mrefu. He is coming pretty soon. Anarudi Yesu Kristo mpendwa. Kwa hiyo haijalishi wa muujiza utendewa, mamali yakaongezeka sawa, lakini hapo hujafanikiwa, hapo hujafanikiwa. Najua watu wana mafundisho ajabu ajabu. Ambacho nimekuja kugundua ni kwamba kila mtu siku hizi anahubiri akilenga kujinufaisha mwenyewe kupitia Injili, na ndio maana atapita kwenda kuonyesha faida za kutoa, akuonyesha jinsi nini na nini, kwamba yani wanataka utii kutoka kwako. Yani akisema toa, hata kutumia your logic haipo. Maana wengi mnaamini kwamba ukitoa ndio wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wajinga mapepo ninyi, acheni dhambi zenu, acheni kwa mashoga, acheni kufuata njia za kidunia, acheni kuiga mitindo ya kidunia. Wewe unasema nimeokoka, sasa ya kidunia umeyaweka wapi? Watu wanakuambia wewe usiangalie muonekano wa nje. Okay, sawa. Neno la Mungu linatuambia wazi, ukiokoka anakufanya au unafanyika kiumbe kipya, yaani yeye anakufanya. Sasa mtu unasema nimeokoka, wanakuona ulikuwa wewe ni mwanaume unasuka kwenye, ulikuwa duniani kipindi uko katika giza, ulikuwa unasuka nywele unaonekana kama mwanamke, unafanyaje? Sasa umeokoka, Bado tunaona mambo yale yale pale. Haujapona ugonjwa, ugonjwa haujapona, inaonekana kama wewe ile imekuwa ni kansa, na watu wa namna hii ndio wanakuja kuwaambukiza wengine udunia. Anakwambia wewe, mimi angalia nani kwenye Biblia, wewe watu wale walikuwa wanaambiwa na Mungu aliye hai, hawakufanya tu from nowhere, au walikuwa kwenye ulimwengu wa giza, wanatoka kule, wanaokoka, wanaendelea kuishi maisha yale. Angalia Sauli kabla hajawa Paulo, maisha aliyokuwa naishi ya kisomo wa hali ya juu, komanda jemedari anayetesa kanisa, pigwa viboko huko, anarudi anakuwa wa Yesu. Unamwona Sauli ambaye ni Paulo? Hapana, ni Paulo akabadilika na jina kabadilishwa. Sasa wewe unashindwaje? Kwa hiyo mpendwa, acheni kuiga dunia, acheni kuishi kidunia na kiroho. Wanaodanganya waimbaji wa nyimbo, wahubiri wenu wanawaambia, mimi hapo kweli sina cha kusema. Wewe ni mjinga na hujaokoka kweli. Kama haujui kuwa Mkristo maana yake ni nini. Pendwa, kuna taratibu za maisha ya Kikristo, yaani Kristo. Na ya kwanza tunavua dunia, tunatupa, tunamvaa Yesu Kristo. Kwa hiyo tufanane kama yeye. Watu wakuangalia hawaoni maraya ambaye mapaja yako nje, viuno, nguo zimebana, mwili umejichora. Hiyo ni maraya. Mbinguni hawavaagi hivyo. Yesu hafananagi hivyo mpendwa. Ukiniambia wewe unafanana kama Yesu jinsi ulivyo, takuwa ni shetani aliyekuwa shetani mara 5 au mara 100, maana huo ni pagani uliopindukia. Lakini sasa hawa vinyago wenu ndio wanasababisha muingie kwenye mambo haya. Mpendwa, nilikuwa naongelea swala la huyu nabii TB Joshua alifariki muda sio mrefu, lakini sasa imekuja kutolewa documentary kutoka BBC ambayo imeonyesha kwamba alikuwa anawatesa wale waliokuwa wanafunzi wake, wale ambao waliona kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwamba naweza kuwainua kiroho. Lakini wengine wanasema, pendwa, mimi sijashuhudia, sikuishi kwenye mazingira yale alipokuwa anahubiria yeye, anatumika yeye. Ukiangalia documentary inakuonyesha hivyo, lakini mpaka unaona watu hao wanalia kwamba ni kitu kinawaumiza moyoni. Sasa wametokea watu wengi kuanzia Amerika hapa kwenda mpaka Afrika, Ulaya, kila sehemu ya dunia, eti wanamtetea TB Joshua. Hapo ndio utajua ujinga wa wanadamu ndio huo. Mimi nasema hivi, kama alimaliza vizuri na watu hawa wanamsema vibaya aliyekufa na ni mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mimi najua hakuna jambo baya kama hilo. Japo tunasema kwamba watu wanajaribu kuchafua Kristo. Mpendwa, anayechafua Kristo mtu wa kwanza ni hata ninyi ambao mnaomba hata sadaka juu juu. Yaani sadaka na matoleo vimekuwa vya kwanza baada ya injili ya toba ya watu kutubu dhambi. Sadaka, angalia kuanzia Amerika ya Kaskazini hapa tulipo mpaka Afrika, Ulaya, kila sehemu ya dunia. Sadaka serebosakatarabarabasha. Na watu matumbo yamevimbisha tu, yamevimba, wanasikiliza, wanaona kama mimi napinga injili zao, kwamba niwaambia watu wasitoe. Pendwa, hakuna mbingu katika utoaji. Nakwambia hii na ninakuhakikishia. Uniambie umesoma katika maandiko gani? Na wewe nenda unisomee sehemu walipoandika kwamba utoaji wako utakupeleka mbinguni. Maana wanatumia ile nani ya kuambia kwamba matoleo yako hayo tutakuta mbinguni, tunaweka hazina mbinguni.
Hazina mbinguni unampa yule mchungaji au huyo nabii, anapeleka kwenye uzinzi na umalaya, anajijengea nyumba kubwa. Sasa kazi ambayo imetumika ni kazi gani kwa hiyo pesa uliyotoa? Maana hazina ambayo unaiweka mbinguni ni pale unaposaidia mhubiri wa kweli, ili kwamba atoke alipo akapeleke injili kule. Na ndio vile vile Paulo anawaandikia hata Wafilipi, akiwaambia jinsi, akiwashukuru jinsi walivyokuwa naye, wakamsaidia, wakampa msaada wa kueneza injili. Lakini watu wa leo, watumishi wengi ni matumbo yao na kujenga majumba mazuri na magari. Wanakwambia nitakosaje kuona hivi? Pendwa, wakina Paulo hawakuwa na gari, wakina Yohana Mbatizaji hawakuwa na ndege zao helikopta. Acheni ujambazi huo na ujinga na ujinga. Yeah. Sasa hao watu ninyi mnawakubali sana na wamekuwa kila kitu katika maisha yenu, maisha ya wengi, maisha ya wengi mnapotea kiurahisi tu. Hey, ni mtumishi wa Mungu, ndio ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mnawapa nafasi ya Mungu. Yeah. Akasema wanaoota ota ndoto, angalia, angalia mpendwa, watu wanaota mandoto. Unajua, na hao watu wanaojifanya watumishi wakubwa ndio wanazaa vitoto vilemavu vya kiroho. Kuna watu wengi wamezalishwa kama hawa hawa wanaokuja eti wanamtetea TB Joshua. Ukiwaangalia wanafanya vile vile alivyokuwa anafanya. Miujiza ya kuuliza, hii miujiza ni miujiza gani? Watu wanakula makofi, wafanyeje? Wengine wasingiziwe ni maraya, na wanaanza kujiuliza mtu hajazini, yaani yeye hajawahi kuwa na mwanamke au na mwanaume, anaambiwa wewe, naona una pepo la uzinzi. Anakwambia ninaona wewe una mke jini. Mambo kama haya. Sasa nasema watu kama hawa wananena maneno ya uongo, lakini cha ajabu mnaitikia, abe ndiye mtu wa Mungu, ndiye baba, na hasa kama wanawake, ndiye mtumishi wa Mungu, ndiye baba, ndiye baba nisaidie, ndiye baba. Akusaidia mwanadamu? Mwanadamu hana msaada. Msaada unapatikana kwa Yesu Kristo aliye hai, kwa Yesu Kristo aliye hai, mpendwa. Na hapa watu wengi ndio mnakosea, mnataka msaada, mnataka ongezeko, mnataka mafanikio kwenye maisha, badala ya kujua kwamba umwombe Bwana Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo. Badala yake mnaenda, ndio Baba nisaidie, nimeteseka, nisaidie Baba. Mnaanza kuwainamia na kuwasujudu, na hapa ndio utajua huyu sio mtumishi wa Mungu. Nawaambia hivi, yeyote mwanadamu anayekubali wanadamu kupiga magoti mbele zake kumsujudu, maana kupiga magoti kama hujui kwa lugha nyingine ni kumwabudu yule mtu. Wewe na mimi hatumwabudu Mungu wa mtu fulani, tunamwabudu Mungu aliye hai, na huyu Mungu tunamjua kupitia Yesu Kristo aliye hai, yule aliyekuja akatufia mimi na wewe, akayaishi maisha haya tunayoishi, mateso unayopitia aliyapitia. Hakuwa na chakula, alizaliwa katika hori ya ng'ombe, alizaliwa mahali wanapolia ng'ombe. Sembuse wewe umezaliwa kwenye kitanda hospitalini, kitanda kizuri tu, gharama ukalipiwa, lakini yeye alikuwa pale, mama amekosa hata sehemu ya kukaa, ya kulala, kabila apeleke mule wanapolia ng'ombe. Huyo ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, mpendwa. Sasa wewe badala ya kwenda kwake ukasema Mungu nisaidie, ukamlilia Mungu. Yesu Kristo siwezi. Wengi mnaona yule jamaa ana upako, na hawa sasa wamekuwa sanamu zenu na vinyago vyenu. Vinyago na sanamu zenu ni hawa watu. Hawa watu naona jua mwazi. Eti mtu anatoa tu pesa ndio anaonyesha ni mtumishi wa Mungu. Hapana, mtu atakupaje pesa asikupe Yesu? Faida gani? Faida gani? Wewe mtu akombee upone, ila kesho yake upatwe na ajali ufe. Unaenda wapi? Ulipona ugonjwa, sasa unaenda wapi? Kwa hiyo tuwafanye watu kwanza wampokee Yesu Kristo aliye hai, sio kupokea muujiza. Muujiza wa kwanza uwe ni Yesu. Yesu Kristo aliye hai. Watu wengi siku za leo, yani wamejikuta maisha yao wakiyakabidhi mikononi mwa hao watu waotaji wa ndoto, au hao wanao wanenea, wanaotabiria, yani maisha yao ana kama vile unaenda kwa mganga wa kienyeji, bwana, nimekuja kufanya kama ni ramli sijui ni nini, uniambie naona mambo hayaendi. Kwa hiyo na hao manabii na mitume anakuambia jiungamanishe na madhabahu haya, toa pesa kiasi hiki. Ni huo ni uganga wa kienyeji, uganga wa kienyeji mpendwa. Watu wengi siku za leo wanapotea, wanakosa njia kwa sababu hii. Sababu ni hii mpendwa, sababu ya kuona kwamba watu hawa wanatenda miujiza, kwamba wao ndio tunastahili kuwa karibu nao, yaani bila ya wao sisi sio kitu, wala hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha haya. Lakini mnasahau kwamba hawa watu hawa mnaowaona kwamba bila ya Yesu Kristo hawawezi, na kama sio Yesu sasa pale ndo kuna shida. Wanatumia nguvu za giza, na hii ndio imewaathiri watu wengi sana, kwa sababu watu hawa wana nguvu za giza, mara waende kuzipokea Nigeria, au mtu ati ninaenda kusomea Marekani, kwenda kumejaa ushoga. Sasa pendwa, kutumikia Mungu, unajua mifumo ya kidunia jinsi ilivyo, unaweza kufanya research yako au ukipenda ukubaliane na mimi, usikubaliane na mimi, hamna shida, haina shida hii, ila nataka nikwambie ukweli ulivyo. Mifumo ya kidunia ilivyo imetengenezwa katika mazingira fulani. Kwa mfano, unaposoma ni mambo tu watu wameweka kabisa, wakaweka na institution za kwao, ama kama ni mashirika yao, tata ni mashirika au ni vikundi vyao, wakavita na majina, wakaweka na mfumo wa mambo kule, wakasema sasa haya mambo wewe ukishajua haya tayari dunia nzima lazima akubalike. Na ndio wengi tunahangaika au tunahangaishwa katika mambo haya. Pendwa, ukisoma utaona kwamba hata elimu, mifumo iliyopo ni ya ujinga ujinga. Hiyo unasema wewe unasemaje? Nakwambia hivyo, wewe ukikaa ukichunguza, wanakwambia usikosee huyu. Ana mwalimu anakwambia umekosea na kupakosa. Hasikilizi kwa nini wewe umefanya vile. Na yeye anafuatisha yale mtu mwingine aliyoweka pale. Aliyoweka pale. Hayo watu mnayafuata na mnayakubali sana. Lakini neno la Mungu imekuwa ni shida siku zote. Neno la Mungu, maandiko matakatifu haya, imekuwa ni shida. Maana wengi wenu mnajiona kwamba Mmeshakuwa watu wakubwa sana, mna ujuzi na uelewa mwingi, lakini sasa watu hawa, manabii wa leo, mitume wa leo, hawa wainjilisti wanaojiona wanatenda miujiza, na wao unajua, ukitaka kuwasikiliza au kuwajua tena, utasikia miujiza inapotendeka. Hautasikia wanamwambia Yesu, upewe sifa na utukuzwe, asante kwa kujidhihirisha. Pokea sifa na utukufu na heshima siku zote, jina lako litukuzwe milele. Atakwambia njoni, tunaponya, leteni wagonjwa, tunafanya nini? Wewe sio wewe, sio mwanadamu. Mtu akishaanza kusema kwa lugha kama hizi, ndipo utajua, ndipo utaelewa wewe kwamba huyu ana nguvu nyingine tofauti na nguvu za Mungu aliye hai. Maana angesema njoo kutane na mkono wa Yesu Kristo, njoo kutane na Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Hapo ndio tunasikia ni kweli. Ila wasianze kuleta maji na chumvi au kufanya hivi, mnaanguka, mnakuwa mnaruka kama mende. Hapana, hayo mambo ya kishirikina hayo. Acheni upako huo, huo upako ambao umeshapata wanadamu ukazidi ule wa Yesu. Maana tunasikia kwamba Yesu alikuwa anafanya hivi tu, watu wanasema nimepokea Baba, nimepokea Baba. Pokea Baba vya wapi wewe? Vya wapi? Hauna hata imani ndani ya Yesu Kristo. Yaani mnaenda mkiamini yule mwanadamu, yaani yule lazima atakuponya, ndio wanasemaga. Yaani wanadamu kweli. Halafu watu wengine mnawaambia labda hawajui kuomba, hawana ukaribu na Mungu, ndio maana hawatendi miujiza. Wewe muujiza wa kweli unaanzana na wewe. Wewe mwenyewe unaamini nani anakuponya? Ni mimi au ni Yesu? Ni yule nabii wako au ni Yesu? Ndio pale utajua unapokea muujiza wa kweli. Maana ukienda kupokea kwa jina la Yesu Kristo utapona kwa jina la Yesu Kristo. Ukienda ukiamini kwamba utapokea kwa jina la yule nabii au mtume au mwinjilisti au askofu nani, pendwa, uponyaji utakaopata ni wa aina ile ile. Na usije ukashangaa, usidumu hata kwa muda mrefu, maana yeye ana nguvu zake. Haujapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mambo kama haya watu huwa hawayajui, hawaelewi chochote. Wao wanasikia tu mtu amesema Yesu, amesema Yesu, hawasikilizi vizuri, wala hawaelewi, hawatambui. Wamefungwa uelewa wao wa kiroho, macho yao ya kiroho hayaoni, masikio yao ya kiroho hayasikii. Wanatumia ya mwilini tu, za mwilini, mwili tu ndio unawaongoza. Wanaona nami ni wakina Thomas, Tomaso hawa, Tomaso hawa ni wa Thomas tu ndio wamejaa kila sehemu. Akishaona hata hawa ni shetani ametenda, si muujiza. Na ndio maana mimi nasema pendwa, mpinga Kristo akitokea, maana neno la Mungu tuambia kwamba yani hata wale ambao wanamtumikia Yesu kweli kweli, anasema na wao, yani kuna possibility, kuna uwezekano wa wao pia kufanyaje, kumfuata mpinga Kristo, maana atatenda ishara au miujiza, maajabu mpaka mtastaajabu, maajabu mpaka mstaajabu, miujiza mpaka miujizike. Wewe utafuta Kiswahili, yaani mpaka mnachanganyikiwa, unasema kama sio Yesu huyu basi mimi anafuata unachokitaka hapo hapo. Nataka pesa, anakwambia hizo hapo. Unataka nini? Chochote pale unapata. Sasa wengi ndipo mtakapopotea, na watu wa namna hii wapo siku za leo, na ndio maana tukiwaambia ninyi, kwa sababu ya ujinga na ugumu wa mioyo yenu, Hamuelewi. Hawa wameshakuwa sanamu. Maana wakitokewa au wakitokea mtu wa miujiza na maajabu na ishara na ndoto akina tabiri, pendwa, wanafuata watu kweli. Na shida iliyopo siku za leo, amekosekana mchungaji na watu wanaenda kama hawana mchungaji kweli. Nani? Kwa nini? Kwa sababu wahubiri wengi siku za leo wanatafuta maslahi yao, maslahi. Hawakuandai wewe kwamba wewe tayari akirudi, kwamba uishi maisha matakatifu, uendelee kuishi katika nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo aliye hai. Na kweli kama uko ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, maisha yako ni bure. Haijalishi unatoa vitu vya namna gani, haijalishi wewe ni Msamaria wa namna gani, wasaidia yatima, wajane na nini. Oh, utaikosa mbingu mpendwa, utaikosa mbingu. Hauwezi kufanya hiki ukaacha hiki kingine cha kuishi maisha matakatifu, wala hauwezi kuishi maisha matakatifu ukashindwa kuwa Msamaria mwema. Ndivyo ilivyo. Yaani haya mambo yanaenda sambamba, yanaendana. Hawezi kuacha moja, hawezi kusema mimi nampenda Yesu. Hawapendi hata wanadamu unaowaona, unawatumikisha, unawanyanyasa, unawafukuza, haujali. Na ndivyo ilivyo siku za leo, watumishi wengi hawajali kondoo waliopotea au wale ambao wanapotea. Na ndio sababu kubwa au sababu kuu watu wengi siku za leo anatoka kwenye kanisa la Pentekoste anakimbia kwa manabii wa kizazi cha leo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata Pentekoste nao umekwisha kuharibika, umekufa. Wanakwambia usinene kwa lugha, au acha acha, usiseme hayo mambo ni ya zamani. Wao mapepo wameingilia humo. Wewe Roho Mtakatifu na pepo hawaendani mpendwa, hawaendani. Na huyo Roho mnayemkontroli na kumwamrisha na kumpa amri na maelekezo ni roho gani? Ni roho wa Mungu au ni roho wa shetani? Sasa ndugu na wewe mpendwa, napenda ujiulize wewe, maana amesema hawa watu wanawaahidi amani, mafanikio, utajiri, nini, vitu vyote, mke, kupata mume, watoto, ahadi ambazo ni bure, ni tupu, hazina ukweli wowote, ni ubatili mtupu. Wanakuja na uongo uongo, lakini sasa hamyaoni, hamsikii. Hata tunapohubiri injili ya kweli kwamba mpendwa, wewe na mimi tunamtaka, tunayemhitaji ni Yesu Kristo, na yeyote anayekuhubiria mengine ya utoaji, sijui ya kuishi vizuri na mke wako na mume wako nini, ndoa yako, hauna Yesu, haya yote hakuna linalowezekana. Kama hauna Yesu, haya yote hayawezekani, ni kazi bure. Na ndio maana mpendwa, unamtaka, unamhitaji Yesu Kristo kwanza. Pata Yesu, sahau hawa tena miujiza, waambie muda umefika. Hao ambao umewafanya kuwa sanamu na amekuwa sanamu na vinyago wa dunia. Unajua mpendwa, sasa hivi ninachoona wanadamu ndio wamebadilika kuwa sanamu, sio zile tena za kujichongea vile vinyago vile. Hapana, wanadamu viumbe hai ndio wamechukua nafasi hiyo. Maana watu wengi mmekimbia umaarufu na jina la mtu na usomi na cheo alichonacho, ndio akawa sanamu zenu na vinyago na vinyago. Na ndio maana mtu mdogo anapohubiri mnasema wewe, hayo injili nayo bana inachosha kweli. Chama anaongelea dhambi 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 dhambi, hailipi. Na watumishi wengi wanasema hiyo hailipi. Na wengine hatupo, wengine hapa hatuko hapa kwa ajili ya malipo. Tuko hapa ili kwamba atutumie yeye Yesu Kristo ili kukuandaa wewe, akija uwe tayari, uache maisha yako ya dhambi na utengeneze njia yake, Kwa kuishi maisha matakatifu na kuishi katika nuru, na wewe ukawe nuru katika maisha yako, uendelee kuangaza na kuwamulikia watu mpendwa. Maana watu wanaishi kana hofu ya mabaya kuwapata. Sasa kwa kuwa na hofu, wanaenda watu wawatabirie au wawanenee, wawaambie mambo yao haya yote. Sasa wanaenda kwa wanadamu na sio kwa Yesu. Wanapita kwa wanadamu, wanadamu sio Yesu. Wanaenda kwa mwanadamu, wanadamu sio Yesu, mwanadamu. Na kipindi neno la Mungu limetuambia wazi, yaani tuna muaski yeye, tunamuomba yeye. Unaomba toka kwake, sio kwa mwanadamu. Ya Baba nisaidie, ndiyo nateseka. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, maana hakuna yeyote awezaye mpendwa kuvumilia udhaifu wako. Na ndio maana unaona watu hawa au watumishi wengi siku za leo hawajali kondoo wanaopotea. Wanasema alikuwa sio hata mtoaji mkubwa, kwa hiyo haina shida, hailetei hasara. Unaona, wao hasara ni kupoteza mtoaji mkubwa, sio kondoo. Unaona, hapa ndio utajua watu wa namna hai hii, na ndio wamejaa. Na ndio maana neno la Mungu imesema kwamba wamekosekana wachungaji, waliopo ni fake, ni fake. Na ndio maana akasema kwamba atawaadhibu kweli, atawaadhibu kweli, na atawaangalia anasema atawaangalia. Alisema hapa mstari wa 3, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawaadhibu mbuzi waume, kwa maana Bwana wa majeshi ameangalia kundi lake, yaani nyumba ya Yuda, naye atawafanya kuwa kama farasi wake wazuri vitani. Kwa hiyo ameangalia watu wake Mungu ameangalia na akasema, hawa wachungaji hawa au hawa watu watumishi, hawa manabii, hawa mitume, hawa viongozi ambao hawawaongozi kondoo vizuri, anasema hasira inawaka. Lakini sasa na wewe ukibaki na watu hawa utakipata hapa hapa, lazima utaadhibiwa pamoja nao. Maana wewe unaonaje kama hawa watu wanastahiki sifa na kuabudiwa na kutukuzwa zaidi ya Yesu Kristo aliye hai? Na ndio maana siku za leo dunia haimjui Yesu, inajua wahubiri tu, wahubiri tu, maana hawasemi kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anainua, Yesu anatakasa, Yesu anabariki. Pendwa, Yesu ni yote katika yote. Wanajisema wao wenyewe, na ndio maana anasema wasubiri watakipata kilicho cha kwao. Kwa hiyo mpendwa, acha, ni muda sasa, acha kuwafuata hawa watu ambao wamejifanya sanamu na vinyago katika maisha ya wengi. Waambie muda imetosha, wamekutesa kwa muda mrefu. Sasa ni njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu na ishi na Yesu, tembea naye na ufurahie baraka za Yesu siku zote za maisha yako mpendwa. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo, na niamini kwamba wewe utaendelea kusubscribe na utawapa ndugu na jamaa na marafiki ni kwamba waipokee na waisikie injili ya kweli na waweze kumfuata Yesu Kristo na sio wanadamu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.